Ndugu viongozi, kwa niaba ya wanachama wa klabu ya Young Africans mlitupa dhamana ya kuiendesha klabu hii au ya kuiongoza klabu hii katika mkutano mkuu uliopita, na sisi wakati tunabeba hii responsibility tulisimama mbele yenu na tukawahakikishia tutakwenda kuyafanya mambo matano, na sehemu ambayo tuliipa secretariat yetu majukumu hayo ndiyo leo tunasimama mbele yenu na tunayanasibu hayo mafanikio baada ya kubeba jukumu hilo. Nianze tu kwa kusema klabu ya Young Africans baada ya sisi kuingia madarakani, tukio letu la kwanza kubwa lilikuwa wiki ya mwananchi. Klabu ya Young Africans imeweka historia ya nchi hii ambayo haijawahi kufikiwa kwa kuleta mapato ya zaidi ya milioni 520 kwenye mechi moja tu ya wiki ya mwananchi. Kiwango hicho ni historia katika nchi hii, hakijawahi kufikiwa. Tujipigie makofi wanachama na mashabiki wa Young Africans. Lakini baada ya hapo, jukumu letu la kwanza kwenye pitch lilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba tunaleta mataji. Challenge yetu ya kwanza, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka waone tutafanya nini, ilikuwa ni ngao ya jamii iliyochezwa mwaka 2022. Wote mnakumbuka Fiston Kalala Mayele alitetema pale kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Simba Sports Club na kufanikiwa kubeba ngao ya jamii mwaka 2022. Ndugu viongozi, nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima nilete kwenu kombe la ngao ya jamii kwa ajili ya kulikabidhi kwa wanachama.
Lile la kwanza na wakaa wametulizana, tazame namna ambavyo wamegeuka. Kalala Fiston Mayele ameda. Good pass. Stephane Aziz Ki kwenye miguu ya Kalala Fiston. Lile la kwanza na wakaa wametulizana, tazame namna ambavyo wamegeuka. Kalala Fiston Mayele amedash mara.
Asante sana. Baada ya hapo, task iliyofuata kwetu ilikuwa ni kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa heshima na taadhima, niwape taarifa ya kwamba Young Africans iliibuka na ubingwa wa NBC Premier League 2022-23 na kuweka historia ya kufikisha unbeaten 49 ambazo ni kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ni unbeaten ya 4 barani Afrika. Kwa heshima na taadhima, nililete kwenu kombe la ubingwa wa NBC 2022-23.
Asante sana. Tujipigie makofi mabingwa wa NBC Premier League 2023 22-23. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, tukaendelea na jukumu linalofuata, Cup 2022-23. Funga Azam FC goli 1-0, goli lililofungwa na Kennedy Musonda katika jiji la Tanga, na leo tunatawazwa kuwa mabingwa wa Azam Federation Cup 2022-23. Kwa heshima na taadhima, nililete kwenu kombe la ubingwa wa Azam Federation Cup 22-23. Tujipigie makofi mabingwa wa Azam Federation Cup 22-23. Kwa kipekee kabisa, mataji ambayo yalikuwa juu ya meza yetu katika msimu huu yote tukapita nayo. Hebu ona furaha ya Wanayanga kwa kufanikiwa huku, hasa Delta iwepo, si ndio? Wako watu inawauma kweli. Niwahakikishie kwa uongozi ambao uko hapa mbele pamoja na wadhamini wetu, maumivu haya yataendelea. Ndugu viongozi, baada ya kuweka jitihada katika mashindano yetu ya ndani katika msimu uliopita, hatukuwa tuna jitihada kubwa tumefanya katika mashindano ya kimataifa. Tukasema msimu huu ni msimu wetu kwenye mashindano ya kimataifa, si ndivyo jamani? Si ndivyo wanachama? Tukasema mwaka huu lazima Afrika itutambue. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, medali ya kwanza ya CAF Confederation Cup imetua katika ardhi ya Tanzania kupitia klabu moja tu, Young Africans Sports Club. Tumefanikiwa kuiheshimisha nchi yetu ya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Tumefanikiwa kuiheshimisha Young Africans kwenye medali za kimataifa. Mafanikio haya ni mafanikio ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na ya kujivunia sana sisi kama viongozi wenu, lakini kwa kipekee wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Kwa heshima na taadhima, naitambulisha kwenu medali ya kwanza ya CAF Confederation Cup Afrika kutua katika ardhi ya Tanzania. Karibuni.
Kila kilichokuwa juu ya meza, si ndivyo? Tujivunie sana ushirika wetu, matawi, viongozi wa matawi, wanachama wa klabu ya Young Africans, mashabiki, lakini kuja kwenye level ya kamati ya utendaji pamoja na rais wao, lakini pia baraza la wadhamini kwa kipekee kabisa, wadhamini wetu ambao ni muhimu sana kwenye kuhakikisha mafanikio ya klabu hii. Tujipigie makofi kwa pamoja. Baada ya kugusa eneo hilo la kwanza ambalo sisi kama kamati ya utendaji tulibeba dhamana ya wanachama wa klabu ya Young Africans na dhamana ile tukaishusha kwa CEO pamoja na watendaji wake, leo tunajivunia mafanikio haya kwa pamoja. Eneo la pili ambalo lilikuwa ni kipaumbele na tukaituma secretariat iende kufanyia kazi ni eneo la uimara wa uchumi wa klabu yetu ya Young Africans. Kupitia utendaji ambao uko chini ya CEO, klabu ya Young Africans iliweza kusaini mikataba kadha wa kadha inayoweza kuongeza mapato kwenye klabu yetu. Nikianza na mdhamini wetu mkuu SportPesa, tumpige makofi mdhamini wetu mkuu. Lakini pia klabu ya Young Africans ikaendelea kuimarisha mkataba kati ya Young Africans na Azam Media. Tuwapigie makofi wadhamini wetu Azam Media. Lakini uongozi wetu ukafanya jitihada ya kusekiwa makubaliano mengine ya kuongeza uimara wa kiuchumi kupitia kampuni ya Haya. Tuwapigie makofi Haya. Uongozi uliendeleza pia mahusiano kati ya klabu yetu ya Young Africans na mfadhili wetu ambaye pia ni sehemu ya udhamini, GSM Group. Tuwapigie makofi GSM. Lakini tulifanikiwa pia kufungua mahusiano na shirika la kimataifa la UNICEF. Tuwapigie makofi UNICEF kupitia kwa partner wetu Jackson Group. Nitambue pia uwepo wa mkurugenzi wa Jackson Group, kakaangu Kevin Twisa. Tunakushukuru sana kwa hiki ambacho umekifanya na tunatarajia mengi kutoka kwako. Lakini pia klabu ya Young Africans ilitengeneza mahusiano na mashirika mbalimbali na makampuni mbalimbali na tukaweza kuingia mkataba na kampuni ya Afya Water ambayo ndio wamekuwa wadhamini wetu kwenye eneo la maji, lakini kwenye malipo kupitia Jembe Drink. Tuwapigie makofi Afya Water. Lakini pia tulifungua mahusiano ambayo yameanza kuonyesha njia na leo nitaeleza hapa kati ya klabu ya Young Africans na CRDB Bank. Tuwapigie makofi CRDB. Lakini pia kampuni ya Smile ambayo imekuwa ikitusaidia kwenye baadhi ya maeneo, especially tunapocheza zile mechi zetu za kimataifa. Kwa nafasi hiyo, klabu ya Young Africans imeweza kuvuna kiasi cha bilioni 7 katika udhamini huu kwa mwaka wa fedha 2022/23. Lakini pia kupitia udhamini mbalimbali ambazo kama ninavyosema si za mikataba mirefu, klabu ya Young Africans imeweza kukusanya pamoja na mashindano yetu ya kimataifa, imeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kama additional revenues kupitia kwenye mahusiano yetu na makampuni mengine, lakini pia gate collections zinazotokana na mafanikio ya mashindano za kimataifa. Tujipigie makofi pia. Viongozi wenzangu, hakuna klabu ya mpira inaendeshwa bila pesa. Pesa ndio kila kitu katika mpira wa sasa. Niwape tu historia kidogo. Kwa mfano, mashindano yetu ambayo tumekwenda kushiriki mashindano ya CAF Confederation mwaka huu, tukianza na mashindano ya Champions League, Young Africans imecheza mechi 18 za kimataifa. Katika hizo mechi 18, mechi 8 tumecheza nje ya Tanzania. Tuzihesabu kwa pamoja. Tumecheza na Zalal kutoka South Sudan, mechi mbili zote tumecheza nyumbani. Tumecheza mechi mbili nyingine na Al Hilal, moja Tanzania, moja Sudan. Ngapi hizo? 4. Tumecheza mechi mbili na Club Africain. Ngapi hizo? Tumecheza mechi 6 za hatua ya makundi. Ngapi hizo? 12. Tumecheza robo finali mechi mbili, 14. Tumecheza nusu finali mechi mbili, 16. Tumecheza finali mechi mbili, 18. Katika hizo mechi 18 Tumekwenda kwenye mataifa tofauti tofauti, lakini mechi za kimataifa 8 tumecheza katika ardhi za nje ya Tanzania. Nini maana yake? Maana yake tumeinvest zaidi kwenye kucheza hizi mechi kwa kwenda kuisafirisha timu kwenda katika hizo nchi, lakini pia kulipa mahoteli katika miji ya kimataifa, lakini pia kugharamia huduma zote hizo ambazo zinatukabili tukienda katika mashindano ya kimataifa. Tazameni hii nafasi ya mechi 18, na katika hizo mechi 8 tulizocheza away, mechi 10 tumecheza nyumbani, bado zina gharama kubwa sana. Niwape taarifa, moja kati ya gharama ambazo unatakiwa uzibebe kama timu ya nyumbani ni kuhakikisha mechi inachezwa kwenye uwanja wako. Kwa hiyo maana yake tuna haja ya kusekiwa na makubaliano na serikali kwa ajili ya kupata uwanja wa taifa, lakini kubrand, kushughulikia taratibu zote ikiwemo kuleta maofisa wote wa CAF wanaokuja kucheza hizo mechi, kuwalaza hapa, chakula chao, usafiri wao na gharama zote. Na hizo pia ni gharama nyingine. Hata kama tunacheza mechi nyumbani, bado kuna gharama kem kem za kwenda kuihudumia hizo mechi za kimataifa. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba wadhamini wetu wameplay part kubwa sana ya mafanikio ya klabu ya Young Africans. Bila wadhamini tusingefika hapa. Bila wadhamini tusingefika hapa. Nyinyi ni mashahidi, tulikuwa tunaipeleka timu siku 3-4 kabla ya mechi kwa ajili ya kwenda kufika maeneo husika, kuclimatize, kutengeneza mazingira sahihi ili wachezaji wetu watupe matokeo. Hizo siku 3-4 pamoja na siku za kusafiri ni zaidi ya siku 5, maana yake ni gharama hiyo. Mahoteli walikuwa wanakaa ni 5 star hotel kwa ajili ya kujenga mazingira mazuri ya wachezaji wetu. Kwa hiyo mafanikio haya ya Afrika hayajaja kwa nafasi yetu tu kama kamati ya utendaji, yamekuja kwa kushirikiana na wadhamini wetu kwa umuhimu kabisa. Na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadhamini wetu wa klabu ya Young Africans kwa msaada huo mkubwa waliotoa. Lakini tumeona kuna mapato ambayo pia yanatokana na revenue za uwanjani. Nichukue fursa hii kuwapongeza wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwa kuwa ni klabu inayoweza kuleta watu wengi kwenye mechi zetu, na tumeshuhudia viwanja vyetu vikiwa vinajaa katika mechi zetu. Asanteni sana wananchi, asanteni sana wananchi. Aidha, klabu ya Young Africans ilitengeneza mahusiano mazuri ikiwa kama ni sehemu ya tatu ya ajenda zetu kama kamati ya utendaji, lakini tukaishusha kwenye secretariat kwa ajili ya utekelezaji, kutengeneza mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na jamii yote inayotuzunguka. Young Africans katika mwaka 2022-23 imetembelea zaidi ya vituo vyenye mahitaji maalum 20 nchi nzima na kutoa mchango wake. Lakini Young Africans imekwenda mbali zaidi na kujitolea chupa za damu kupitia kwa wanachama wake zaidi ya 627 katika kipindi cha muda mfupi. Damu hizi zimekwenda kuokoa maisha ya Watanzania watatu kwenye kila chupa moja. Maana yake zaidi ya Watanzania 2100 karibu ambao wamekwenda kunufaika na damu ambazo zimetoka kwa wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Na kutambua mchango huo, serikali yetu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Afya kupitia kwa Mheshimiwa Waziri iliweza kuiaward klabu ya Young Africans medali au hati ya shukrani inayotambua mchango wa klabu ya Young Africans katika kuchangia damu, na awadi hiyo ni ya kwenu wananchi kwa kazi kubwa mliofanya. Lakini pia tulianzisha mashirikiano mengi ya kujenga uhusiano kati ya wanachama wa klabu ya Young Africans na uongozi wao. Tukaanzisha jogging, na nyinyi ni mashahidi tosha, nilishiriki kwenye jogging kwa ajili ya kujenga afya zetu, lakini pia kuhamasisha kuelekea kwenye michezo ya kimataifa. Lakini zaidi ya hapo, nataka leo nitangaze ya kwamba klabu ya Young Africans inadhamiria kufanya marathon ya kwanza ya sports club itakayofanyika mwaka huu. Eneo la nne ambalo klabu ya Young Africans kupitia kamati ya utendaji na secretariat katika utendaji wake ilikuwa ina jukumu la kujenga timu zetu ngazi za vijana kati ya under 17, under 20 pamoja na timu ya wanawake. Nikiri ya kwamba hatujakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye eneo hili, na niwahakikishia kwamba jitihada kubwa tumezifanya ikiwemo kumleta Cedric Kaze kusaidia timu za development pamoja na timu ya wanawake, Na amefanya kazi kubwa, na sasa tunaanza kuona mabadiliko kwenye eneo la kurecruit wachezaji, lakini pia kuwapa training program nzuri zitakazowapa matokeo. Lakini pia Yanga Princess tumejaribu kufanya uwekezaji kidogo kuleta baadhi ya wachezaji wazuri watakaoweza kutupa matokeo. Matokeo hayajawa mazuri kama vile tulivyokuwa tunatarajia. Lakini katika eneo hilo pia tumeanza kufungua mahusiano kati ya vilabu mbalimbali ambavyo vinaweza kuanza kuchukua wachezaji wetu, na tulisign MOU na klabu inaitwa Royal FC kutoka UAE ambayo itaanza kufanya scouting ya wachezaji katika portfolio za wachezaji wetu wa under 17 na under 20. Lakini mbali zaidi, klabu ya Young Africans kupitia hizo development iliweza kumuinua mchezaji Clement Mzize kutoka under 20 na kumpromote kwenda kwenye timu kubwa, na leo tunajivunia kijana huyu mdogo kushiriki kwenye mashindano ya CAF na kucheza mchezo wa fainali. Tuwapigie makofi. Eneo la tano ambalo lilikuwa ni jukumu letu na sisi tukalishusha kwenye kamati, kwenye secretariat ya klabu ya Young Africans, ni kutengeneza mfumo mzuri wa mabadiliko. Wote tunafahamu Young Africans ina transformation na watu wanataka kujua hii transformation mpaka leo nini tumekiachieve na kitu gani ambacho sisi kama Young Africans tunatarajia kukifanya. Tulichokifanya katika hatua za transformation, wote mnakumbuka mkutano mkuu uliopita ulikuwa ni mkutano mkuu wa uchaguzi, na mkutano huo ni sehemu ya mabadiliko ya klabu ya Young Africans kwa kuwa na uongozi unaoendana na katiba hiyo. Tulifanya uchaguzi na uchaguzi huo leo tunaweza kujivunia wajumbe wa kamati ya utendaji pamoja na makamu wa rais na rais wa klabu ya Young Africans waliotokana na mabadiliko haya. Hilo lilikuwa ni eneo la kwanza. Eneo la pili.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.